Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hapa town bwana, kwa kawaida tuna listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwa miaka mingi. Umeona bwana, kumekuwa na listi hapo awali, kulikuwa kuna listi ya wasanii wawili tu ambao walikuwa wanapambana, wanatupiana maneno, wanashindana, wanafanya yani nivuta nikuvute, weka tuweke. Nadhani hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaeleweka kwa miaka mingi sana. Kulikuwa kuna battle kati ya Alikiba na Diamond Platnumz for years, lakini pia baada ya hapo ni kwamba tukaona kwamba kuna msanii mwingine akaja akachannel na yeye pia listi katika hiyo listi ya wasanii wawili ambao walikuwa na battle, kuna msanii akaja akachukua na yeye pia nafasi ya kuwa sasa wasanii wako watatu ambao wanashindana. Bwana, kwa hiyo sasa kutoka kwenye top 2 ambayo ilikuwa ni Diamond na Alikiba ambao walikuwa wanashindana kila siku, ikaja sasa ikawa ni top 3, ambapo hapo bwana Harmonize Konde Boy na yeye pia ali earn hiyo spot, alipata hiyo nafasi na yeye pia kuwepo miongoni mwa wasanii ambao wanashindanishwa katika mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tunafahamu kwamba kuna Big 3 ambapo hapa bwana tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Diamond pamoja na Alikiba. Sasa katika hiyo Big 3 bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawaumiza hata wasanii wengine. Kama kwa mfano naweza kutolea mfano bwana, hiyo Big 3 ukimtajia mtu kama Rayvanny hataki kabisa hata kuisikia, kutokana na kwamba yeye amekuwa excluded katika hiyo list, yani yeye hayupo, jambo ambalo linauaga ukitaja list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa wataja hao watatu, Rayvanny huaga anakasirishwa sana kutokana na kwamba yeye pia hayupo na hatakagi kabisa kushindanishwa na wasanii wa hapa Tanzania, kwa sababu anaelewa kabisa nafasi ya Big 3 hiyo yeye huaga hatajwi. Hivyo basi ni miaka mingi sana imekuwa ikienda na tukiwa tunashuhudia tukiona kwamba listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania ni wachache, ni watatu tu. Umeona bwana? Kwa hiyo hata katika swala zima la fan base mashabiki wanakuwa wamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna mashabiki ambao wanamsupport Alikiba kindakindaki, ambao hawa ni mashabiki wake wa muda mrefu sana, ambao wanamsupport Alikiba kwa kila kitu ambacho Alikiba anakifanya. Lakini ukiachana na mashabiki hao, kumekuwepo na mashabiki wa Konde Music Worldwide, mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Konde Boy, yani mashabiki wa Tembo Harmonize, ambao na wenyewe nao pia wamekuwa ni mashabiki ambao wamekuwa wamededicate zaidi maisha yao katika suala zima la kumsupport Harmonize. Lakini pia kuna fan base kubwa zaidi hapa Bongo. Hii ni fan base ya Diamond Platnumz, ambaye yeye tunaweza kusema kwamba Diamond yeye bwana ameweza kumanage kuvuka boda, yani ni msanii ambaye ana fan base mpaka nje ya Tanzania. Yani Diamond bwana, ukienda Kenya ni balaa, pamoja na nchi nyingine za Afrika. Umeona bwana. Kwa hiyo hao ndo wasanii watatu ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry ya muziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa basi, wadau mbalimbali wamekuwa na hoja, aidha msanii mmoja katika hao watatu atoke aingie msanii mwingine, kwani hii new generation ya hawa wasanii wapya sasa hivi wanakuja vizuri mno. Yani wanafanya poa, sio kawaida. Yani hapa bwana tunazungumzia swala zima la wasanii kama vile Jay Melody, kuna msanii kama vile MARIOO na wengine wengi. Hawa bwana nao pia wanafanya vizuri mno katika industry ya muziki wa Bongo Flava, wana fan base kubwa na almost kila ngoma ambayo wanaiachia huwaga hawabahatishi, lazima itaenda mjini, lazima itafanya vizuri. Umeona bwana? Sasa wadau wamekuwa wakidai kwamba Alikiba kama vile atolewe katika hiyo listi, kwani amekuwa ni legend, ni msanii ambaye yuko katika industry ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni heri angekaa pembeni aje msanii mwingine. Kwa hiyo hapo bwana wadau wakawa wana suggest kwamba nafasi ya Alikiba awekwe MARIOO, lakini this time around tunaona wadau wamesema kwamba bwana, hakuna haja tena ya kumtoa msanii mmoja kumpandisha mwingine, ni heri kuwe na big 4, yani kuwe kuna top 4 ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi Tanzania, kutoka kwenye big 3 tuje kwenye big 4, kutokana na kwamba hatuwezi tukamshusha msanii yoyote, hususan ukisema kwamba ukimzungumzia Alikiba ukisema kwamba labda anafanya mziki kama legend, ni kwamba sio legend tena, kwani Alikiba bwana anafanya mziki kama msanii tu ambaye ana njaa ya mafanikio, kwa sababu ukiangalia ngoma ambayo ametoa hivi karibuni ya Alikiba Lete Bill imekuwa ni moja kati ya ngoma pendwa kabisa, na ameonyesha kwamba hawa vijana wenyewe bado hawamwezi hata kidogo.
Kwa hivyo sasa wazo ambalo lipo katika vichwa vya watu wengi kwa sasa hivi bwana ni kwamba Alikiba bwana arudi katika hiyo hiyo Big 3, lakini sasa hivi asishushwe bali tuweke Big 4 badala ya Big 3. Kwa hivyo basi moja kwa moja wadau mbalimbali bwana hapa, kwa mfano kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana ameamua kurekodi video akiwa analizungumzia hilo swala, akiwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava. Amekuja kuweka hapa maoni yake akiwa anasema kwamba bwana, hakuna haja tena ya kumshusha mmoja kumpandisha mwingine katika Big 3. Sasa hivi hapa Tanzania kuwepo na Big 4. So nataka hapo msikilize Abi Kubanga mwenyewe akilizungumzia swala hilo.
Wanangu, mimi nimekuja na wazo bana sasa hivi. Baada ya kuwa na top 3, tuwe na top 4. Marioo ana deserve kuingia kwenye top 4. Huo ndio ukweli. Kwa mziki aliofanya Marioo ana kila sababu ya kuwa kwenye top 4. Umesha na hatuwezi kung'ang'ania top 3, mafiga matatu. Sasa hivi hakuna mtu anatumia mafiga wazee. Hata ukiangalia watu kwenye kupika sasa hivi wanatumia majiko ya gesi. Hii simu yenyewe niliyoshika hapa ina pembe 4, haina pembe 3. Umesha kwa hiyo tusimuongeze Marioo pale kwenye top 3 kukawa na top 4. Sababu tukiangalia ligi ya Uingereza Premier League ilikuwa na top 4. Lakini walivyoona kuna timu zina deserve kuingia pale, kukawa kuna top 6.
Kweli kabisa.
Umeshanielewa?
Kweli.
Sasa kwa nini Marioo asiingie kwenye top 4?
Ah, ingie bwana.
Marioo ana deserve, Marioo anatakiwa awe kwenye top 4. Marioo ana kila sababu kwenye mziki wa Tanzania. Namba zake zenyewe zinamruhusu Marioo kuingia kwenye top 4. Umeshanielewa? Tusing'ang'ane top, na naamini kwenye hiyo top 3 kuna wasanii hawamwezi Marioo wengi tu. Yaani inawezekana hata wote.
Kibao. Kibao. Kibao, kibao, kibao mzee wangu.
Umeshanielewa?
Kibao mzee wangu.
Marioo anaachia EP yake tarehe 2. Marioo ndio msanii na tutaona kwenye hiyo EP kitu ambacho atakifanya, mimi nina uhakika nacho. Marioo hajawahi kutoa ngoma ikawa sio hit song.
Ah, ni balaa.
Hajawahi.
Ah, wewe.
Marioo ngoma zake zote anazozitoa ni hit song.
Wewe.
Naamini kwenye hiyo EP itakuwa hit song tupu na uhakika huo.
Wewe.
Marioo hajawahi kuangusha kwenye muziki.
Wewe fundi magari hatari wewe.
Umeshanielewa? Kwa hiyo pointi ya msingi, Marioo anatakiwa aingie kwenye top 4 au tu kuwe kuna top 4 sio top 3. Hiyo ndio point yangu ya msingi. Sasa hivi kwenye muziki kuwe kuna top 4, sio top 3.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa sababu kuna watu ambao namba zao zinaruhusu kukaa pale. Tena ikiwezekana baadaye kutakuwa mpaka kuna top 10.
Na kuna watu wanatoa hiti mara moja moja tu.
Umeshanielewa? Kuna watu wanatoa hit mara moja moja tu.
Kila siku.
Marioo anatoa hit kila siku.
Yeah.
Umeshanielewa bwana? Sasa kwa nini asiingie kwenye top 4? Marioo ameanzisha muziki wa mapiano Bongo na umependwa. Yeye ndo aliuleta Bongo wa muziki. Mama Amina, hakuna mtu asiyejua.
Imagine alimwimbia nyimbo mtoto wake tu Dota ikawa hit.
Marioo.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza huyo ni Abi Kubanga, na pia vile vile hapa akamalizia kwa kuisindikiza hiyo video na caption ambayo anasomeka kwamba huu ndio ukweli usiopingika. Marioo tumpe heshima yake, sio ombi, ni lazima. Kwa mziki anaofanya Marioo tunatakiwa tumrespect. Hayo yalikuwa ni maoni ya Abi Kubanga, mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Abi Kubanga. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.